Mjambo, habari ya asubuhi. Karibu tena kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Nawakaribisha asubuhi ya leo. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kuondoa mikosi, visirani, misukosuko na ugumu wa maisha, na pia jinsi ya kupigana na maadui wanaopigana sisi tukitumia nature, yani maumbile ya Mungu. Unajua, unaweza kuwa na silaha, lakini kwa sababu hujui kuitumia hiyo silaha, unapata kwamba unapita hali ngumu sana, kumbe una suluhisho karibu na wewe. Sasa haya mafundisho huwa nayaweka ili watu wajue jinsi ya kujinasua, jinsi ya kupigana maadui zao wakiwa wanatumia silaha ambazo ziko karibu na wao. Sasa leo nitaongea na watu ambao kama hakuna jambo linaenda maishani, yaani kila kitu kimekwama, kila kitu hakiko sawa, na unashangaa kila ukitoka haufanikiwi, kila ukitoka haufanikiwi, kila ukitoka asubuhi unarudi umevunjika moyo, unarudi hauko sawa, unarudi haukufaulu. Basi wewe kuna kitu ambacho unaweza fanya ukitumia mchanga, na nitakuomba uweze kutumia mchanga ulio nje ya nyumba yako. Utachukua asubuhi na mapema, utaamka, alafu ukishaamka asubuhi na mapema umefanya sala zako mbele za Mungu. Sasa nenda nje ya nyumba yako asubuhi, fungua geti yako, uende nje ya mbele ya mlango wako asubuhi. Kama una geti, fungua geti, usichukue mchanga ama udongo katika ndani ya compound yako. Toka nje ya compound, uchukue nje ya compound. Kama huna compound, basi utachukua mchanga nje ya nyumba yako, yaani mlango ukifungua na una compound, wewe ukifungua mlango basi umeshatoka nje. Basi hapo ndio utachukua. Uende na chumvi hii kwa mkono, uchukue chumvi hii kwa mkono. Unaweza kutumia chumvi ya baharini, ile sea salt. Kama huna, unaweza tumia chumvi yoyote. Alafu uende pale nje na hiyo chumvi kwa mkono, umwage katika mchanga mahali ambapo unataka kuchota. Ukishamwaga pale sasa, chota pamoja na mchanga na hiyo chumvi kwa mkono ili vichangamane kwa mkono wako. Alafu ukishamaliza asubuhi na mapema, make sure kwamba umeenda pale miguu chuma, haujaenda na viatu. Utoe champali, enda pale na miguu chuma. Sasa asubuhi na mapema, ukisha chota hiyo, umechanganya kwa mikono yako tu, anza kuomba ukibariki siku. Wacha siku hiyo ya baraka kwako, wacha siku ilete ufanisi kwako, wacha ardhi hiyo siku hiyo ardhi isizuie baraka zako. Omba maneno ambayo yanaambatana na moyo wako na siku hiyo kulingana na maombi unayoweka. Tafuta kuvunja kila mbinu na anayesimama mbele yako kuharibu siku hiyo, siku asifanikiwe yeye. Ondoa vikwazo na vizuizi na visirani vyote vinavyotegwa kwa siku yako siku hiyo. Zungumuza mbele za Mungu maneno hayo. Ukimaliza, mwaga hiyo mavumbi katika barabara inayopita watu ama barabara inayopita magari. Tupa hiyo mavumbi pale, alafu uondoke. Umeshamaliza kutengeneza siku yako. Nakwambia hiyo siku hautajuta. Hiyo siku ukitoka, utatoka ukirudi ukiwa na furaha, utarudi ukiwa na amani, utarudi ukiwa unafurahia. Yaani siku itakuwa njema, itakuwa ya baraka, itakuwa mafanikio kwako. Unanielewa? Sasa hiyo nimekuambia jinsi ya kuondoa nuksi ukitumia chumvi na mchanga ulio katika mbele ya nyumba yako. Utasaidika pakubwa na siku hiyo itakuwa ya baraka. Hata kama ni wale wa kuuza, mtauza vizuri. Wale wa kutafuta kazi, mtapata kazi. Wale ambao mnaenda kukutana appointment, itakuwa nzuri. Yule mtu aliyekuahidi atatimiza. Habari zote ambazo anatafuta utapita. Kama ni mtihani, utapita mtihani. Yaani hiyo siku itakuwa nzuri. Sasa ukizoea Kama kufanya hivyo kila siku asubuhi, basi pia ni mbinu moja mzuri ambayo nimekusaidia ya kukusaidia kuwin uwezo wa siku iwe ya salama na iwe ya baraka kwako. Mungu amepeana baraka zingi katika kila siku. Biblia inasema kwa Kizungu kwamba he loads every day with a benefit. So ina maana kwamba kila siku inatakana iwe ya baraka, iwe ya faida. Naona Daudi anaomba anasema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo hakuna siku ambayo inakusudiwa siku hiyo ikufuate na mabaya. Sasa hayo mabaya yaondoe katika aina ya mbinu ya prayer ambayo nimekupatia, na siku itakuwa faida, nawe utamshukuru Mungu. Asante kwa wale ambao mnafuata hii, asante kwa wale ambao mtai practice, itakuwa ya baraka kwenu kwa siku hiyo. Mungu awabariki, tukutane kwa video inayokuja. Amen.